Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama unavyo nyuma yangu, hicho ni kikosi cha wananchi pamoja na kikosi cha TFS, ikiwa kwamba TFS wamekuja kutoa, kugawa au kusapoti maendeleo ya kijamii hasa katika kijiji cha Kirungu. Hapa wameweza kutoa mabati takriban 120 na wameweza kutoa pia mifuko ya simenti takriban 100. Hapa kama unavyoona ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Buhigwe wako hapo ikiwa wanazungumza na wananchi na kuwakabidhi hasa vile vifaa, ikiwa ni shukrani kutoka kwa TFS. Twende uwasikilize wenyewe wanasema nini hasa juu ya hichi ambacho wanakwenda kukitoa kwa sasa.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa huu ugeni wetu uliotufikia, ulivyokuja kutuizinishia kuhusu vifaa hivi vya ujenzi. Mimi nimewakilisha akina mama na akina baba kwa ujumla na familia zote. Tunawashukuru wote hawa wadau wa TFS kuja kutufanyia huu mchango wetu. Angalia walivyopendeza, wametuletea vifaa tulivyokuwa vimetukwamisha katika ujenzi wetu. Tunashukuru sana. Sisi wazazi jamani, tujaribu kuwapongeza na kuwashukuru, walichokifanya ni chema.
Tukiachilia shule hii iliyojengwa hapo karibu, je, kabla ya hapo watoto mlionao hapa walikuwa wanasoma shule gani? Tukiachilia hii shule na kwenda kujengwa kwa sasa.
Aha. Tunavyofurahi ni kuhusu watoto wetu walivyokuwa wanahangaika kwenda Janda, wanasoma katika shule ya ng'ambo, huko njiani wanapata vikwazo vingi, hususan watoto wa kike walikuwa wanakamatwa na kubakwa, wengine wananyang'anywa vitabu. Ndio maana tumeshukuru, nimewakilisha akina mama, tushukuru sana. Hapa moyo wangu uko vizuri, napiga vigeregere nikiwapigia, nikiwawakilisha akina mama wote. Tujaribu kupiga magoti mbele yao, mwakani tena warudi ili watusaidie zaidi ya hapa, na sisi tuendelee kuombea watoto wetu wasome, wakisomea hapa, hii shule iweze kupewa kipaumbele cha kuanzisha shule ya form 5, form 6, hata chuo. Watoto wangu na mimi ninao watakuja kuwa walimu, wako mbele, wako vyuo, wengine amemaliza. Wanatamani sana na michango atachangia, walishani ahidi.
Nikushukuru sana mwandishi wa habari kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina ninaitwa Esau Hosiana Ngoloka, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe iliyopo hapa mkoani Kigoma. Tuko hapa siku hii ya leo pamoja na wananchi hawa wa Kirungu kwa ajili ya kupokea mchango kutoka kwa ndugu zetu ambao ni mawakala wa huduma za misitu Tanzania, yani TFS. TFS waliwaahidi wana Kirungu kwamba wataleta mchango wao, na leo tumeshuhudia, tumepokea mchango wa sementi mifuko 100 na bati 120. Mifuko hii ya sementi pamoja na bati hizi 120 zimewasilishwa hapa kwa wanakijiji wa Kirungu ili kuweza kukamilisha vyumba vya madarasa vinne ambavyo vimejengwa kwa nguvu za wananchi hapa Kirungu. Na kwa kweli tunanitumie fursa hii kuwashukuru sana wana TFS kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Na leo hii tumeshuhudia hawa ndugu zetu wa TFS wakiwasilisha michango yao, wakiisapoti serikali kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Wito wangu kwa wananchi wa kijiji cha Kirungu, mabati yameshafika, sementi imeshafika, lakini zaidi sana hata halmashauri ya wilaya ya Buhigwe kupitia mapato ya ndani imetoa milioni 15, lakini pia kupitia mfuko wa jimbo Mheshimiwa mbunge ameleta milioni 15, jumla milioni 30. Tuna imani kubwa ya kwamba madarasa haya, vyumba vinne hivi vya madarasa vinakwenda kumalizika ili Januari 2023 watoto waweze kuanza kidato cha kwanza pale. Wito wangu kwa taasisi ambazo zinazunguka wilaya ya Buhigwe, wenzetu wa TFS wametuonyesha mfano mzuri sana. Swala hili ambalo tunalishuhudia leo kutoka kwa wana TFS uwe mfano wa kuigwa kwa taasisi zingine ambazo zinazunguka wilaya ya Buhigwe, kwa maana ya kusapoti serikali kwa kazi kubwa sana ambayo inaifanya.
Mimi naitwa Peter Nichoraus Masindi, ni katibu tawala wilaya ya Buhigwe. Leo tarehe 21 tumealikwa hapa kwa ajili ya kuja kupokea mchango mkubwa ambao umechangiwa na TFS, manake wakala wa misitu Tanzania, kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari inayojengwa katika kijiji hiki cha Kirungu. Mchango huu kwetu tunauthamini hasa kwa sababu ndio mchango tulioutegemea. Mchango huu tumekabidhiwa mabati 120 ambayo yatajenga madarasa mawili, lakini pia tumepewa mifuko 100 ya simenti ambayo na yenyewe itasaidia sana ukamilishaji wa kupiga lipu na shughuli zingine zinazohusiana na ujenzi wa sekondari. Hivyo tunaamini kwa mchango huu na madarasa hayo yakikamilika yatakuwa yamewasaidia wanakijiji wa Kirungu kwa 100%. Tuendelee kuwashukuru sana TFS kwa mchango wao mkubwa, kwa sababu si wote ambao wanaweza kukupa mchango leo wa maendeleo, bali mtu anayekujali na kukuletea vitu kama hivi hapo ni malaika wa kwako. Malaika huyu ambaye amewaleta TFS aendelee kuwashika mkono, awajalie afya njema, lakini pia awakumbushe kwamba bado tunawahitaji sana katika shughuli zetu za maendeleo.
Kwa majina naitwa Deograsian Kavishe, ni mhifadhi mkuu wa mradi wa shamba la miti Makere pamoja na Buhigwe. Leo tulikuwa na tukio mahususi la kukabidhi vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za wananchi wa kijiji cha Kirungu ambao wameanzisha ujenzi wa maboma ya madarasa ya sekondari. Lengo la kuunga mkono ni kwamba kijiji cha Kirungu ni kimojawapo kati ya vijiji ambavyo vilitoa maeneo kwa ajili ya kuanzisha mradi wa shamba la miti Buhigwe. Na sisi kwa kutambua mchango wao tukaona tuwaunge mkono katika shughuli zao za ujenzi wa madarasa haya. Lakini pamoja na hayo, kazi zetu tunazofanya za ustawishaji wa misitu pamoja na ulinzi wa misitu ya hifadhi pamoja na manzuki za nyuki, tunashirikiana kwa kiasi kikubwa na wananchi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuweze kushirikiana nao ili swala la uhifadhi liweze kuwa na kipaumbele. Lakini hatujaishia hapo tu. Tumetoa kiasi cha mabati 120 kwa ajili ya kuezeka vyumba viwili na mifuko 100 ya simenti ambayo itatumika kufanya usafi wa hayo madarasa. Hakuna uhifadhi bila elimu. Kwa hiyo wakipata nafasi ya kujifunza, maana yake watajifunza mambo mtambuka, ikiwepo swala la utunzaji wa mazingira. Lakini ukiachana na swala la elimu, sisi kama wakala wa huduma za misitu tunawashika mkono jamii katika maendeleo wanayofanya katika vile vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi. Sio elimu tu, kuna maeneo mengine tunasaidia upatikanaji wa visima vya maji, kuna maeneo mengine tunasaidia ujenzi wa hosteli za wanafunzi, kuna maeneo mengine tunachangia ufunguaji wa barabara. Kwa hiyo sio kana kwamba tunasaidia katika sekta moja tu, tunasaidia katika sekta ile yenye uhitaji.
Naitwa Mwalimu Juma Christopher Kasandiko, ni kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya Buhigwe. Ni kweli tumepokea simenti mfuko 100 na mabati 120 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Kirungu. Na tunapenda kuwashukuru watu wa TFS kwa kazi walioifanya. Haya mabati yataweza kuezeka vyumba viwili vya madarasa, lakini pia hiyo simenti itatumika kwa ajili ya kukamilishia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Na pia halmashauri imetoa kiasi cha fedha milioni 15 na pia mbunge wa jimbo la Buhigwe ametoa milioni 15 ambapo jumla zinakuwa milioni 30. Hizo fedha pamoja na haya mabati na simenti, nina hakika zikitumika vizuri zitakamilisha vile vitu vya msingi kwa ajili ya usajili wa ile shule na ili iweze kuanza form 1 mwakani.
Kama kaimu afisa elimu sekondari, kulingana na hali hii ambayo mmeweza kuionyesha kwa wananchi, wananchi wanahitaji kujua kwamba kuanzia sasa ambapo hivyo vifaa vimetolewa na pale zinapotolewa pesa hizo ambazo zimeahidiwa na hao watu, wananchi wanataka kujua kwamba itachukua muda gani ili kuweza kukamilika kwa shule hiyo na shule kuanza kazi.
Kimsingi ujenzi bado uko chini ya wananchi wa jimbo la wa kijiji cha Kirungu.
Kwa hiyo watakapokuwa wameongeza nguvu na kukamilisha miundombinu ile ya msingi kwa ajili ya usajili wa ile shule, muda wowote sisi tutakuja kuleta wakaguzi au wadhibiti ubora kwa ajili ya kuikagua, na hatimaye sisi tutaenda wizarani kwa ajili ya usajili wa ile shule. Na kimsingi haiwezi kuchukua muda mrefu kwa sababu karibia material yote yapo na fedha zipo. Kwa hiyo na hakika wanaweza kachukua hadi mwezi mmoja wa 11, wa 12 tutaleta sisi hapa wakaguzi tayari, wakishaikagua tutapeleka taarifa wizarani na isajiliwe. Kwa hiyo itategemea na wananchi watakavyoitikia kukamilisha miundombinu iliyobakia.
Kama umeweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa kaimu afisa elimu sekondari, ameweza kuzungumza kwamba muda si mrefu kuanzia sasa majengo yatakamilika, na pia mwakani mwezi wa kwanza kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa vizuri na shule kuanza kazi. Kwa wewe mwananchi ambaye unatutazama kwa sasa, ni jukumu lako sasa kuweza kuichangia shule hii ili iweze kusonga mbele, watoto wetu na vijana ambao tulionao waweze kusoma kikamilifu hasa katika shule hiyo. Karibu sana kuisapoti shule ya Kirungu.